Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Ya kupigania tasnia yetu, mziki wetu. So kwa bahati mbaya nikafika nimechelewa. Kwangu mimi siku ya leo ni siku nzuri sana. Kwanza napendaga vinavyokuwa vitu kama hivi. Nakumbuka wakati tuko Uingereza kuna Mr. Harun na Bostale pale, tukazungumza wazo la jambo hili, tukasema ni vema tupate muda wa kuwa wasanii, tunakaa tunazungumza, tunaelezana, tunashauriana vitu vitatu, kwa sababu tuko tasnia za watu tofauti tofauti. Tukikutana kama hivi, basi mimi nitajifunza kutoka kwa huyu na huyu atajifunza kwa yule, kwa yule, basi itatusaidia, kwa sababu siku zinazozidi kwenda industry ya muziki inazidi kuwa kubwa duniani, especially Africa inazidi kuwa kubwa sana, na kama sisi ambao vijana tunafanya muziki, ambao tunatamani kupata riziki kupitia muziki, ambao tunatamani kupata maendeleo, kujiajiri na kuajiri watu wengine kupitia riziki, basi ni vyema licha ya kwamba kila tasnia au kila vikundi au kila wanamuziki wanafanya kazi zao na kampuni tofauti tofauti au vikundi tofauti tofauti au lebo, lakini vyema tunapokutana na wadau na kuzungumza, kupitiana mambo mbalimbali, siri labda au namna ya ufanikishaji. Kwa sisi, kwangu mimi kama Diamond labda niseme na kwa taasisi nzima ya Wasafi, ikija kwenye mziki swala digital ni limekuwa kitu kikubwa sana, kwa sababu nakumbuka wazo la kusema unaanzaje hata kuanzishwa lebo au kuanza masuala ya ofisi yalianza kutokana na digital. Unajua sisi tumetoka katika mziki, tumekuta shows ndo kila kitu, shows na fedha nyingi, na ilikuwa fedha kupata katika mauzo ni labda kuuza albamu kwa Muhindi alikuwa anamuita, na ukienda kwa Muhindi pia of course vinafanya shughuli, lakini takwimu sahihi kuzipata zinakuwa kidogo pia nao ni ngumu, ndio mpaka akaibuka masuala basi kwa kuna sticker TRA na nini. Na Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Jakaya Kikwete akawajitahidi sana kutengenezea mazingira ya kuona tu protect vipi basi ya kwa Muhindi tupate namba zetu. So ilipofika masuala ya kidigitali yalivyoanza, ikawa ni bora na nafuu, kwa sababu unakuwa namba zako unaziona, hakuna kudanganywa. Na kwa mfano kama sisi tunaamini digital ni kitu ambacho yani kinakupa takwimu za ukweli. Nyimbo yako kama imeenda imefika kwa watu wangapi unajua. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri lakini pengine labda hujaipush inavyotakikana, kwa unajua kabisa da imewafikia watu hawa katika upande wa digital, labda upande mwingine fanya nini na nini. So kupitia digital, let's say kwa mimi ilikuwa ndo sababu ya kuanzisha masuala hata kuwa na ofisi, naweza kusema mpaka kufika hapa leo. Nakumbuka zamani nilikuwa nafanya muziki, niko zangu home tu na nini, utapigwa show, utaenda, utajua hivyo. Lakini nakumbuka wakati nakaribia kuanzisha lebo mwaka 2000 sikumbuki na 14 au na 13, sina uhakika. Sasa nikawa naangalia YouTube yangu ilikuwa inaweza kugenerate milioni 20, dola 10,000 kwa mwezi. Sasa nikasema, oh, kwa mimi naweza nikatengeneza dola 10,000 kwa mwezi, sasa milioni 20. Kwa nikasema kwa mantikio naweza nikachukua jengo nikapanga, kwa sababu najua mwanzo huwezi kutegemea show ukasema ukapange. Una show isipotokea je, baba mwenye nyumba atakuwa shughuli. Sasa kwa sababu hela yangu hii inaweza kuingiza dola 10,000 kwenye YouTube kwa mwezi, na ninavyoiona hii kila siku inaenda inapanda, na plani nyingi za kufanya. Kwa nini ile hela yangu ile nikiipata nisilipie jengo ndo nianzie hapo ikawa ofisi yangu, yani ikawa hivyo. So from there I started taking masuala ya kidijitali very serious sana. Na Mr. Runi kwa hapa kuna story moja yeye mwenyewe fahamu. Nakumbuka kuna wakati nimeenda kushoot number 1 South Africa, wakati narudi nilikuwa yani nishatumia hela nyingi, nimepigwa hela, nimechanganyikiwa, yani sina kitu, niko Oliver Tambo pale, narudi yani nimechanganyikiwa, mfukoni sina hela. Alafu nakumbuka nikaona kuna message imeingia, Ziki wameniingizia kama milioni 25. Nikashtuka, nikasema bana milioni 25 tu kwenye masuala ya muziki, yani sikuwa najua kipindi hicho kama kuna fedha hivyo, unajua. So from there nikaanza kuchukulia serious, nikarudi na ukiacha tu hapo hata alipofika katika masuala ya kidigitali, pengine labda sisi baada ya kuona hivyo tulikuwa tunawekeza nguvu nyingi sana kwenye digital pengine kuliko katika mambo mengine. Hata ikija kwenye masuala ya promotion wise, masuala nini, yani nguvu tulikuwa tunaweka kwenye digital. Lakini sasa digital tunavyoenda Katika kujifunza nikagundua kwamba sio kila mtandao una fedha nyingi kwenye digital, lakini kuna mtandao mmoja una fedha nyingi, ndio mtandao wapo wa Spotify. Kagundua kama dai bwana, huku kumbe kuna fedha, yaani huku unapata hela nyingi. Sasa kwanza ikawa inatuumiza kama sisi, nakumbuka tulikuwa tunakaa na Bostale na taasisi nzima. Spotify ilikuwa haifanyi kazi yani hivyo rasmi nyumbani kwetu, ilikuwa ni kama ipo ni juu kwa juu tu. Kumbuka kuna siku moja tulienda kwa, kama unakumbuka Bostale, tumeenda kwa Rashidi Shamte tukamwona atuambia Spotify. Hata wewe kwa tunajiungaje hiyo? Lakini awareness yake kwa bahati mbaya kidogo ilikuwa sio kubwa, na sijui kama ilikuwa iko rasmi kipindi hicho. Ikabidi sisi tukakia tukipata bahati ya kukutana na viongozi mbalimbali, hatimaye Mheshimiwa Rais wa zamani Jakaya Kikwete, tukakia tukutana naye tukamwambia tufanyie mpango Spotify, sijui hizo Apple Music, yani zote zije huku nyumbani, kwa sababu tulijua watu wetu huko wamezoea katika mtandao mwingine ambao nguvu kubwa wanaweka huko, lakini ile mtandao nguvu wanaoiweka, of course return yake kwa wanamuziki au kwa industry haina fedha kubwa, lakini wakiweza kuweka nguvu katika kitu kama hii Spotify, maana yake sisi wanamuziki tutafaidika. Au vipi bwana? Tukaanza kufanya hizo kupush, kujaribu kuongea, kuomba tusaidie. Na of course ni kitu kigumu kwa sababu serikali ile huwezi kuambia tu hivyo, lazima wapitie mambo mengi. Lakini tunamshukuru, sikumbuki kama ni mwezi wa 6 mwaka jana au si mwaka huu, nafikiri kuna baadhi ya mitandao ambayo ndio inaingiza fedha ikaanza kufanya kazi rasmi. So kwa ndugu zangu hapa wasanii na tasnia nzima, sisi hapa, japo mimi niliambiwa sitakiwi kutaja platform zingine kama kuzungumza kiubaya, lakini maisha yetu, unajua, unaona kwa nini wanamuziki wa nchi zingine, mwanamuziki inawezekana akawa amekaa kuna muda mrefu hajatoa nyimbo, au kuna watu wengine waandishi tu lakini wana fedha nyingi, fedha zao haziji katika kuperform. Fedha zinatokana katika sehemu za kimauzo, lakini miongoni mwa sehemu zenye mauzo makubwa, yani top, huu mtandao wa Spotify una mauzo makubwa sana. Sasa ikawa tunajisikia vibaya, na of course sasa tunatafuta namna gani ya kuwafanya Watanzania wenzetu, ndugu zetu wanaotusupport waweze kupenda na kutumia mtandao. Na kuna kipindi Kimu, kama unakumbuka, tuambia itabidi sasa sisi tutafute wale mashabiki tofauti tofauti, au iwe kila mwezi tunatafuta mashabiki tunawalipia waweze kujiunga Spotify. Yaani sisi na mwisho tulifanya watu wangapi? 1000, 2000. Yaani tunachukua watu tunawalipia ili tu wawe addicted na kuzoea Spotify. Kwa namna moja nyingine kidogo kidogo waanze kuzoea na aache kutumia mitandao mingine. Sio mbaya kuitumia, lakini sasa kwa sisi kama wanamuziki ambao tunategemea tupate riziki, hatuwezi kupata riziki kubwa. Mimi nitaitaja tu kwa mfano YouTube, ukipata views milioni kwa Kitanzania, ukipata views milioni 1 kama dola 400 labda hivi. Inalingana na milioni kwa milioni. Ukipata views milioni 2 ina maana nao utapata kama kwenye milioni 2. Ndio mahesabu tushapiga kwa muda mrefu sana hivi tumeangalia. Tofautisha na mtandao kama Spotify, ukipata zile listeners streams zile za ukipata milioni 1 takriban unakaribia kama dola elfu, karibia dola 10,000, sikumbuki, dola 3,000. 3,000. Sasa 3,000 kwenye milioni 1 kupata dola 3,000 tafsiri yake karibu ni milioni 7 ina. Lakini huku milioni 1 yake ni shilingi milioni 1. Sasa kwa sisi kama wasanii na watu ambao tunatamani tupate maendeleo, na ndio wenzetu huko wanatupiga sana, au kama wakina watu wa mataifa mengine, kwa sababu wao walishazoea Spotify. Sisi kwetu imechelewa kidogo, washazoea Spotify, ni maisha yao, kwa wanapiga tu hela miaka yote. Na kwa bahati mbaya sana Watanzania sisi mashabiki zetu au industry yetu, kwa sababu of course tunafanya vizuri, ukizungumza industry zilivyo Kiafrika Afrika, Nigeria wanatangulia toka Nigeria, sasa hivi wamekuja South Africa wanafanya vizuri, lakini pale katika top 4 pale sisi tuna nguvu kubwa sana pale.
Huwezi kusema mziki wa nchi zingine, sijui Angola, sijui Zimbabwe, sijui nini. Hao wote wanatutazama sisi kiuhalali. Ndugu zetu wa Kenya, ndugu zetu wa nchi tofauti tofauti, sisi tuna nafasi kubwa sana kama Watanzania. Kwa ina maana mnapofanya kazi, watu wenu wanakuwa wanawalinganisha na watu wa mataifa mengine. Eh bwana, cheki labda sijui msanii gani wa Nigeria ana listeners milioni 20. Sasa mtu anazungumza hivyo, yeye nyumba yako anaenda kutazama YouTube. Naomba wewe wale milioni views listeners waliokuwa nao sio kama kajitazama yeye. Katazamwa na mashabiki wa kutoka nyumbani kwake na wanaofuatilia muziki yake waliokuwa nje ya nchi. Sasa wale kule washaanza kitambo. Huko nyumbani kwetu watu bado wameganda katika hizi platforms zingine. So kwa sisi kama wanamuziki, mimi nafikiri tujitahidi sana, au wana industry wenye record label, wapigaji sijui wenye. Na uzuri sasa hivi mambo yamebadilika, sio kama zamani. Zamani ilikuwa wapiga magita sijui au maproducer wa nani, kuna mambo ya publishing sio hajakuwa sawa, si kuna mambo, lakini siku hizi ilivyo watu wanaongea nyimbo mpaka royalties maproducer wanapewa. Kwa maana ikiwa tuna push mtandao au mitandao ambayo inatengeneza fedha nyingi, tafsiri yake hata sisi kustaafu kwetu tutastaafu tukiwa tuna riziki yenye maana. Ukiangalia wanamuziki wa Kimarekani na nchi zingine wana fedha, mtu unaona hajatoa nyimbo muda mrefu, yaani unakutana na mtu sasa, mtu kama Farjo, najua ni mtu ambaye kusema zile hits sio kama recent katoa sana, lakini sio kama kwa mbaya kifedha. Lakini sisi huku mtu ukikosa hit unakuwa sasa show party na fedha zako haziingii. Na hata katika mitandao mingine fedha ingine inavyotakikana hivyo. Kwa hiyo to me digital ina nguvu kubwa sana na tulivyogundua inaweza kutengeneza riziki, tukawa tunaitumia sana digital kupush nyimbo zetu kimataifa. Nakumbuka kuna wakati nilikaa niko na Mr Eazi tuko London, akanionyesha alikuwa na nyimbo nne, zile nyimbo nne za kwake digital zimemtengenezea dola 400,000 na yani takriban bilioni. Legova, kuna nyimbo kama nne kanionyesha hivi. Kaingia akanionyesha akasema, lakini akanambia ili mimi nitengeneze hivyo, of course naweka budget ya kupromote hizo digitali. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alinipochi sana na kunifanya niamini kama ukitoa nyimbo usiogope kuweka hela kwenye kuipromote kidijitali kwa sababu itaingiza fedha kidijitali. Na uzuri wa digital haiko limited, ina maana inapatikana hapa na nje ya nchi na sehemu zingine. So ukiacha tu kwa sisi kama wanamuziki kuipa kipaumbele, kwa mfano kama sasa hivi kuna mtandao huu sitotaja jina, lakini yani Tanzania umekuwa ni kama mtandao ambao sasa huu yani ndo kipimo takwimu ya wewe kufanya vizuri. Tunafuatilia, unajua, na juzi nikaambia nimepata sio listeners milioni 200, sikumbuki sio streams sio nini. But to me milioni 200 ya pale hainipi hela yote. Sasa Watanzania huku wanatusapoti yani na industry ilivyokaa inaonekana mtandao big deal, yani kwamba yani bwana, lakini kiuhalisia hautupi hela. Yani hauna hela. Ukisafiri nje hakuna mtu anazungumzia mitandao. Yani hamna mtu anazungumzia mitandao. Kwa hiyo mashabiki zetu sisi kama wanatupenda waende ma Spotify huko, wasikae wanasema eti oh, angalau kuna muziki fulani Spotify na numbers fulani. Wewe kama shabiki yangu ambaye kweli hapa nchi na watu milioni 40 milioni 60 juzi tumeambiwa na kitu. Nyinyi wenyewe mpo Spotify ili ukaseme mimi na wanamuziki wa Nigeria namba zangu sasa hapo niseme kama huu tunashindana namba, kwa sababu nyinyi wenyewe mnapenda mtandao mingine, makina YouTube sio makina nini, sio mbaya sawa, lakini ukatazameni video kwa unakuta mtu unaona okay eti milioni 200, lakini milioni 200 haingizi hiyo milioni 200. Yaani milioni 200 yake haingizi milioni 200. Ukitoka nje ukimwambia mtu eti hiyo mitandao anakuona kama wewe kichaa. Kiuhalisia ukweli kabisa, na nasikitisha kusema hivyo, lakini ndio mashabiki zetu hapa eti wanaona ni wewe wakikufanya hivyo ndo kama wanakusupport. Sawa, tunashukuru, lakini twendeni katika mitandao ambayo mkitusupport tutapata riziki, kesho na kesho kutwa msiseme eti tumefulia. Ukitoka nje hata record label kubwa kimataifa ya nje au katika vyanzo vikubwa havikupi value katika kama wewe katika sehemu kama Spotify, hizo Apple Music na sehemu zingine kama ufanye vizuri.
Yaani namba zako ukipita namba za YouTube watakuangalia tu, lakini wataona kama wewe naye YouTube nini? Utakuwa na heshima tu ya kwamba mwaburuza watu wengine kama bwana sisi tumwaburuza wala bwana wa Nigeria, sisi tuna sio subscription kubwa tu, views nyingi mtoto, lakini kiuhalisia haiwezi kutukomboa sisi kama industry, kama wanamuziki. Kwa sisi wenyewe kama wa kwenye industry tujitahidi sana kupromote platform ambazo zitakuwa kule zinatengeneza fedha, lakini ukiacha hivyo pia mashabiki zetu kama sisi wanatupenda kweli na wanataka tufike mbali, tuwe tuna riziki ambayo baadaye sio tuchekwe, basi watusupport katika mtandao hiyo mikubwa. So mtu wewe haupo katika huo mtandao, alafu kesho ukaita kimbelembele kwenye Instagram eti mbona fulani kanipita. Sasa wewe ukikopa mimi ningepitwa vipi? Kwa sababu msanii huwezi kujisikiliza wewe mwenyewe, haiwezi ku make sense. Na ndo ili alipo katika topic nitalingiza kidogo tu. Mashabiki wa Kitanzania kwa bahati mbaya sana wakuwa manipulated sana na watu wa magharibi. Positively naongea. Mashabiki wa Tanzania anaweza akafanya kitu Mtanzania, kitu chenye thamani, wasikipe thamani yake, lakini kitu hicho akikifanya mtu wa magharibi, huko magharibi, kitaonekana kile kitu sasa ndo fashion, kina uthamani. Zungumza, kuna juzi hapa shabiki anakuambia tunasubiri lini utajaza Madison Square Garden pale New York, tutaka tu. Anakwambia mtu hivyo kwa haraka anayotaka yeye, sio kulingana na uhalisia wa industry unataka vipi. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu nikamwambia, sisi kama Watanzania kwanza tuna kitu cha kujivunia kiuhalali kabisa. Tazungumzia mimi kama mimi na taasisi yetu. Wakati sisi tunaanza kufanya shughuli, tulifanya muziki, tukamwambia Bostare, hii mambo ya East Africa yashakuwa too much. Lazima sisi sasa hivi tuende Afrika nzima. Inakuwaje sisi hatuwezi kufanya show nchi kama Angola, Ivory Coast, sijui Togo? Yaani kwa nini sisi hatufanyi show hapa? Ikabidi tuweke nguvu ya ziada. Maana unajua haya mambo ya industry jamani, mtu lazima ufanye research kwanza ujue yamekaa vipi. Kiuhalisia sisi wenyewe wanamuziki na mashabiki wajue tumekaa vipi. Katika masuala ya industry, either tupende, tutake, tukatae, tukubali, lakini kuna namna ambapo kwa sasa hivi au kuna namna Mungu alitengeneza kwa hivyo kwa msimu fulani, pengine msimu wa mbele utabadilika. Mwenyezi Mungu amebariki, unapokuwa Mtanzania ukitoa nyimbo yako inaweza kukonka East Africa nzima. Hiyo guarantee. Ndio maana unawashangaa nyimbo hata mtu kama hajafanya promotion sana ya Mtanzania na bahati ya kwenda East Africa nzima. Though kuna nchi kidogo tu kama Uganda kidogo au Rwanda itabidi ufanye nguvu za ziada. Lakini sisi tuna bahati hiyo. Lakini kuna nchi kama Burundi ambayo wakitoa nyimbo zinafikia Burundi tu pale pale na zikienda mbali Rwanda. Kuna nchi kama Uganda mziki wake alivyokuwa Jose Chameleone ndio zilikuwa zinafika mpaka huku, lakini hao wengine walivyo. Kuna msanii kama Spice Diana ni mkubwa sana pale, lakini hapa ukiangalia hiti zake maskini Mungu hazifiki zinavyotakikana. Kwa sisi.